Olen in kikicheng'e nikinye komakicheng'e ra. Orono okere ami kesumet, okere ait olo, ara kucho, ara kuchun, ara kuchun. Mais. Ako kaokas ng'oliot nekamwa Musalia, komeche kesire ra yemining, meche kesire ra 60-70% sikoba bichu koba one way. Akapangani kopanganak. Mosich wasiwasi. Kiapangani aine kote kotemenani. Ngalen akot tabiman chekisindanigei tugul eng yu ngomakere. So chu alak chu komengen amut ak ra, ngitebe maswali komengen. Kiakere akot age eng yo nekilen kole len ng'olol, oe sasa wewe my friend, nimekuuliza maswali kidogo. Wewe umekuwa kiongozi hii Kenya 50 years. Hakuna kitu, no record ya kufanya anything except kuiba shamba ya NYS na kujenga jela kidogo mahali fulani. Sasa surely, alafu unataka kutuongelesha, unatuongelesha nini? Mwingine hapo mtu ameiba relief food, yani chakula ya watu maskini, ya watu wako na njaa, umeenda kuiba. Hujatosheka na hiyo, umeenda kuibia mayatima, umeenda kuibia wajane. Hujatosheka na huko, umekuja kuleta ukabila, chuki, kiburi, ukafukuzwa. Sasa wewe unataka kutupatia ati unatupatia lecture. Lecture ya saa ngapi? Mtu one term MP. Ati unatuambia one term. Wewe, my friend, you don't know who you are dealing with. Na hao wengine hawa. Mtu mwingine mkutano kubwa inapigwa kelele kama hapa analala. Alafu saa hii anatuambia maswali, oh, sijui nini. Tunaongea mambo ya sijui nini, sijui maandamano nini, watu wamefanya nini. Kwanza hujajibu maswali ya watu mumeweka River Yala, mumeua watu, kaweka River Yala, bado hujajibiwa. Utafanya memorial ya hiyo siku gani? Kwanza ndio ukuje utupatie lecture. These people, they are useless. Wacha niwaambie, hii ni watu wako chini sana. Wako chini. So don't worry. Wacha kwanza nifanye hii kazi, jenge barabara, pange mambo ya masomo, pange hii, niende huko G7, nipange mambo ya Afrika. Alafu tutakutana next year. Okose bichep koroni. Mosich wasiwasi, chu ng'ololos chu mami. Amu mengen amut ak ra. Onge ako ngap akose biik alak eng yu chebo gaa kolen kiang'ololchini mjumbe age, mamache amwa kaina simame kaina. Kolecho ingen bwana president ile inye nguno ane atinye ngobirwo chekabirwo akot nda biik 20,000 komaka asich kasit nekilen kerejistan biik chu kachang'a chu ko kasing'ung. Amu inye neisomoti kuranik chechang chebo emet olin. Aker nikai anyun ale erroneous. Kipsebunget kabisa nemengen amut ak rani. Yani ameche atebenak kiy. Weiso. Kokilecho kine bekyin kainet Kenya Arap Ruto. Ki ng'o nekingen kole wendi Arap Moi yematenit kochor asis kokeny? Ko ka iyoto nekitinye eng yu komakesomchin asis betut age. Weis. Ko nikakwolilen eng yu kole amu isi kang'et kurayat netasome ma nebo kenyisiek 5 ko kenyisiek chun mi tai olin kobo murechu anan ne? Mobo murechu sikonyo kosome akichek tai olin anan ne? So ong'omekitu.
Kaokas ngawendi acheng'e choronok eng olin, komolen acheng'e che alondoi eng yu inegei, acheng'e che mutai ke.
Tumdo kerate tumdo ne mutai ke. So motebena maswali ole keyoe nee eng North Eastern, ngakile kemi Mombasa, kekile kemi ano. Omeche akuyet eng yu asi kebarundo ano emet. Eh? Okere chu otebena maswali kolen kakile kebiyai nee eng tuyet nekami G7 olin, ko ingele chang biik chemakingen akot kele. Anyway, mokony sang'em ng'al chechang. So ongikilgei ab chitugul ak ketebi neng'om. Macherok sine mising amu angen biikab kutit ale king'ololi sine keng'alal yeba ng'alek marikot. So ako otepte kalya bichu somsei chu osome kurainik, osomte kalya, mete chemarket ako okonyitkei. Maunoto akorib lagok. Okere emet ni ka kobit ikere lakwet nekasomani ipkobel chepkamet anan ipkobel nekatupcho eng sukuli. Kometebekei inye sigindet eng gaa ile ka lakwani kepkobelso eng yun kobo kapng'o? Metebekei sigindet ile kane lakwani, because we must also take responsibility as parents for our children. We cannot surrender our children to others. And we cannot be blaming everybody except yourself as a parent. Everybody, raising children, raising a family as was before is a whole society endeavor. That's how we grew up. We grew up knowing that children belong to a society and we mentor them together. So we must, as a Kenyan society, learn to bring up our children. Others, UK, for example, and others have already started to limit access to some of the social media platforms that are radicalizing our children, that are making our children do things that society can never accept. Many countries are beginning to take action. It's time you as parents and as leaders, we need to have a conversation. How are we going to go forward as a nation? Tutaenda mbele namna gani? So, mameche kotamwa kosir yoto kakibwa rani kemwa mutyo ko yemotenit aweke nyekemwa ng'alek chun bo bandab tai nebo emet ak kekweri boisionik in pamoja. Rais, mameche kosir yo Henry, ngamwa kokeny ale mutyo bo mutyo mising ak murechu makomengechen Bwana Alan, Bwana Alex, kaoeku biik cheechen, so orib mzee ak in your sister eng yo sikoribok akine amu sikotekisok in your family ak kebe banda agenge tugul kebendi tai. Kemwa komie in Alex ile cham koribe mama kabisa in Arap Koskei ko koribe kotebi ak suit nekararan kobirchin bas. Mameche amwa kosir yo si ibe met. Kongoi mising, Mungu awabariki.
Basi nitaomba Mheshimiwa Rais tafadhali tunaweza kuketi na kukaribisha mzee wetu Mheshimiwa Henry ili akaweze kupeana vote of thanks na maongezi. Karibu.
Nyo inde 30 nikemwoe nikai otesetai. Kotanyo betut no age nyekeng'alal chekachang'a. Leo mimi nataka niseme poleni sana kwa watu wa Nandi County. Tunazidi na kupeleka mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Nataka nishukuru bunge, jana walipitisha sheria ya kutengeneza pesa ya Kenya tukienda mbele. Na nashukuru bunge zaidi kwa kuweka wazi na kutoruhusu watu wa porojo na fitina na propaganda waendeshe propaganda zao katika taifa letu la Kenya. Kwa mara ya kwanza waliulizwa kule bunge, kama unasema kuna kipengele fulani inadhuru wa Kenya kwa njia fulani, tuonyeshe kipengele hiyo ni gani. Walishindwa kwa sababu ni matapeli na ni waongo. Na sababu hiyo ndio mimi nawauliza Wakenya, tusikubali siasa inayoendeshwa kwa chuki, kwa ukabila, kwa fitina, kwa propaganda, kwa kiburi na kwa kugawanya watu wa taifa letu la Kenya. Mimi nawasihi Wakenya, kila kiongozi ambaye anasema ile anasema, kwanza aulizwe maswali ya ukweli ya maneno yale wanayosema, ndio tuweze kuwa na taifa ambayo iko na msingi sawa sawa. So mimi nawashukuru wabunge, kwa wale wabunge wote waliopitisha hiyo sheria. History will record that when a time was required to stand for country, you were there. Leo kupitia kwa hiyo finance bill tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa mahospitali. Shilingi bilioni 21 naweka kwa KEMSA, ndio madawa ipatikane katika mahospitali zetu zote. Mnajua tumekuwa na matatizo, wananchi wengi wanaenda kwa hospitali, lakini wakifika hospitali wanaambiwa enda nunua dawa, hakuna dawa. Ni kweli ama si kweli? So ili kukomesha haya maneno ya kukosekana kwa madawa, kwa hii budget tumeweka pesa for the first time, serious resources in KEMSA to make sure that kila county, kila zahanati, kila hospitali ipate madawa ya kutosha, kwa sababu dawa ni haki ya kila mwananchi anapokuwa mgonjwa. Kwa hiyo hiyo budget tumeweka pesa ambayo itatusaidia kwa mambo ya kilimo. Nyinyi mnajua mbolea ilikuwa inatusumbua na bei ghali hapo nyuma. Kwa hii budget ambayo imepitishwa jana, nitaweka sahihi next week, tumeweka bilioni 18 ya kulipia subsidy ya mbolea na mbegu. Hapo nyuma tulikuwa tunalipa subsidy ya mbolea peke yake, sasa tumeongeza mbegu juu yake. Na tumeona tofauti. Mbolea ikiuzwa 7,000, wachache wananunua, kilimo inarudi chini. Wakati tulipunguza gharama ya mbolea, tukaona productivity ya kahawa, ya chai, ya mahindi, ya ngano, ya sukari ama miwa ikaenda juu. That is why naongeza pesa ambayo inaenda kwenye subsidy. Mimi nashangaa wale walikuwa wanapinga subsidy ya mbolea, wanapinga kwa sababu gani? Nyinyi ambao mnapinga ati tuongeze pesa ya KEMSA ndio madawa ipatikane kwa mahospitali, mnataka wananchi wafanye namna gani? Kwa hiyo hiyo budget tumeweka mambo ambayo itabadilisha. Tumeongeza pesa ambayo inaenda kwa counties by another 15 billion shillings, pesa ambayo inaenda kwa counties.
ndio counties waweze kusukuma mambo ya maendeleo pale mashinani, na mambo mengine mengi ambayo tutawatangazia next week kwa ile maneno ambayo tumefanya pale ambayo itatusaidia kupeleka Kenya mbele, kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu. Pia tumeweka pesa ya kutrain na kupromote walimu 100,000 katika taifa letu la Kenya. In the next one year, we are going to retool, reskill and promote 100,000 teachers, kwa sababu wanatusaidia kusomesha watoto wetu, na kwa sababu elimu ni kitu ya muhimu sana katika taifa letu, na shughuli zile zingine zote ambazo tutashirikiana tukipeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile maneno tulisema tukitafuta kura, najua watu wengi wamekuwa wakizunguka, oh, hii maneno William Ruto anasema haiwezekani, oh, sijui ni uongo. Mimi nataka niwahakikishie maneno tulisema, maneno ya elimu tulisema tutabadilisha, tumebadilisha. Walimu tumewaajiri, budget ya watoto wetu kusoma. Wakati nimekuwa rais mara ya kwanza, budget ya elimu ilikuwa bilioni 500. Katika budget ambayo tumepitisha jana ni bilioni 784. We have increased the budget for education kwa sababu elimu ni ya muhimu. Universities karibu zilikuwa zinafungwa. Tumeongeza pesa ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 in 2022 to 56 billion this budget, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wote wako katika technical training colleges, wako KMTC, wako university, wanapata pesa ili wasikose nafasi ya kusoma. Pia tumeongeza pesa ya kutosha ya capitation, ya scholarship, ya bursaries, ndio tuhakikishe kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Vile mmesikia Musalia akiongea, nilipata nafasi ya kuketi chini na rais wa Korea katika hiyo mkutano ya G7 kwa kirefu, kwa sababu Korea ilikuwa kama nchi kama Kenya miaka 60 iliyopita. Ilikuwa nchi ilikuwa na umaskini mingi. Leo Korea is a first world country kwa sababu waliweka pesa kwa elimu na wakafanya maamuzi ambayo ilibadilisha nchi yao. Sisi pia tutabadilisha hii Kenya yetu, itoke mahali tulipo ikuwe first world. Nyinyi mnanielewa? Halokose tutaamua eh? Tutabadilisha hii nchi, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii Kenya tutaibadilisha, na haitachukua muda mrefu. Hii Kenya hii tutaibadilisha. It will not take long. Ni kweli nilikuwa katika mkutano wa G7 na maneno tulisema pale ni maneno ambayo tulikubaliana kama viongozi wa bara letu la Afrika mwezi uliopita katika mkutano wa Africa Forward, na tukakubaliana Afrika si nchi maskini ama si bara maskini. Tuko na pesa katika bara letu, tuko na pesa ya pension funds, tuko na pesa ya insurance companies, tuko na pesa ya central bank zetu, trilioni 4 dola, $4 trillion. Tuko na pesa. Ile matatizo iko hapa ni organization na uongozi. So tukawaambia wale, sasa tunataka kukubaliana na nyinyi, badala ya sisi kuja kukopa pesa yenu, Tunataka tukubaliane, mtupatie guarantees, sisi tupange pesa yetu, kila mtu ajipange na pesa yake, tuweze kuendesha taifa letu na tuende kuendesha bara letu. Nasikizeni niwaeleze. Tumekuwa tukisumbuka na hii jambo la housing. Tumezungumzia, ilikuwa serikali ya NAK, ikakuwa serikali ile ingine, ikakuwa serikali ile ingine, haijafanyika. Lakini leo katika taifa letu la Kenya tunafanya program ya housing. Nyumba 300,000 inajengwa, hostels ya watoto 180,000 inajengwa, masoko 480 ikiwemo masoko 15 ya Nandi County inajengwa. Na sio pesa tumeenda kukopa, hapana. Sio pesa tumesaidiwa na mtu, hapana, ni pesa zetu. Ile ilikuwa inahitajika ni mtu ya kuamua na akili. That's all. Na hivyo ndivyo tutakavyojenga taifa letu Kenya. Hatuwezi kujenga Kenya kwa ombaomba, hatuwezi. Tutajenga Kenya haya ya chuki haiwezi kusaidia mtu yeyote. Sote tunaweza kufaulu kama taifa moja, na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi jamii zote tunaishi katika nchi moja. We are one people with a common destiny and we must work together. And I want to ask all the leaders we work together. Sijui kama tunaelewana. Nakubaliana na yale yamesemekana ya kwamba we do not want a violent nation. Shida ya dunia hii, mtu akikosa mpango, akikosa akili, kama akili yake ni kidogo, anatafuta fujo. Ndio mnaona iko goons all over the place. Kwa sababu our goons sio ni watoto innocent wanatumiwa na wanasiasa bankrupt, mwenye hawana akili, anaenda anapanga fujo, napiga watu, naleta hasara. So Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko, kwa sababu na watafutwe wale wenye kulipa hawa watoto. Yes, watafutwe, kwa sababu huwezi kuwacha mtoto yako nyumbani, unaenda kulipa mtoto ya mwingine, unampatia mawe, unampatia panga, rungu, aende apigane na watu wengine. Why? Na sisi ni nchi ambayo tuko na taratibu, tuko na heshima, tunafuata sheria. Sisi ni watu ambao wanaamini demokrasia. So as an organized society, a responsible country, a society that believes in the rule of law, that respects the rights of everybody, we want going forward to respect the rights of everybody. Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao. Wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa. Wale ambao walijeruhiwa tutawalipa. Lakini tunataka